Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Kupitia The Minutes TV. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ili uendelee kupata infotainment tofauti tofauti, lakini pia uendelee kupata vipindi vizuri kabisa kutoka hapa hapa The Minutes TV. Naitwa Tumaini Ngosi Ngosi. Karibu tuungane katika simulizi hii. Mzee Chia alikuwa amekaa barazani, bado anaendelea kuivuta kahawa taratibu, huku akiangalia maji yanavyotengeneza mawimbi na sauti inayotokea kule baharini. Na sauti ile ya maji ilimchukua pale na kumpeleka sehemu nyingine ya ulimwengu. Alijikuta ni mwepesi na mwenye amani. Alikuwa ametua mzigo mzito uliokuwa umemwandama. Baba, maji ya kukoga yako tayari, alisema Sanaya. Alikuwa amesimama kwenye mlango wa kibaraza, lakini akatahamaki kwamba kuna kimya kirefu kisichokuwa na majibu. Taratibu Sanaya akasogea mpaka pale alipokuwa babaye na kumgusa bega. Baba. Mzee Chia alirudia hali ya utashi na kuitika, Rebeka mwanangu, wasemaje? Alijibu Mzee Chia. Hata alikuwa yuko na butwaa, hakujua kinachoendelea. Baba, hauko sawa wewe, waumwa na chochote? Aliuliza Sanaya. Hapana mama, niko na hali ya uchovu tu. Nilikuwa na siku ndefu kazini, ndio maana. Ngoja nikapate hayo maji ya vuguvugu, nitakuwa sawa. Ama ulikuwa na neno lingine la kusema? Alihoji Mzee Chia. Hapana baba, ndiyo nilikuwa nakuja kukwambia ukakoge kwa kuwa maji yalikuwa yako tayari. Haya mama, ngoja niende nikaoge. Mzee Chia aliondoka pale kibarazani kuelekea upande wa sebuleni na kuzamia chumbani kwake. Sanaya alirejea jikoni alikokuwa amemwacha mama yake. Alikuwa akisuuza vyombo walivyokuwa wamepikia usiku ule. Sanaya alimwambia mama yake, mama, baba hayuko sawa kabisa. Nimemkuta yuko mbali kweli kweli, sijui amekutana na jambo gani. Ah, bibi wewe, tumwache, akitaka kutuambia atasema. Sasa hivi wacha yamkabe peke yake, akizidiwa atauona umuhimu wetu, alinaka mama Sanaya. Mzee Chia alikaa mezani ambapo tayari chakula kilikuwa kimewekwa mezani na kila kitu kilikuwepo tayari. Siku hiyo mama Sanaya alikuwa ametayarisha muhogo wa nazi na rojo ya nyama ya ng'ombe. Pembeni kulikuwa na juisi ya ukwaju, lakini pia alikuwa ameandaa kachumbari iliyokuwa na nakshi za mboga mboga. Alipakua chakula katika sahani zote na kisha akasema, mume wangu, karibu chakula. Wakati huo alikuwa ameshikilia bakuli la maji na birika tayari kwa kumchirizia maji anawe mikono. Baada ya wote kunawa, wakakaa kimya na kuanza kula chakula. Mama Sanaya pamoja na binti yake Sanaya walimtolea macho kodo Mzee Chia ambaye alikuwa akitafuna chakula mithili ya mtu asiyekuwa na meno. Hakika walipigwa na butwaa kwa kuwaza ni nini kilichokuwa kinaendelea katikati ya wakati ule, lakini hata hawakujua kilichokuwa kinaendelea katika mawazo ya Mzee Chia.
Hata walipomaliza kula, walisafisha meza ya chakula na Sanaya aliwaacha wazee wake na kwenda zake chumbani tayari kwa kujipumzisha. Sebuleni walibaki Mzee Chia na mke wake Samira. Hata walikaa kimya kwa takribani dakika 5 bila kuzungumza kitu chochote. Hivi wewe Baba Sanaya umekumbwa na kitu gani mwenzangu? Hata kimekukaba huwezi kusema hata neno, aliuliza Mama Samira na kuuvunja ukimya. Mke wangu Samira, unajua maisha ni kama mchezo wa kuigiza. Ukipewa nafasi ya kufanya igizo, lazima ufanyie kazi sehemu uliopewa na kuuvaa uhusika ili kuleta uhalisia wa igizo. Lakini kumbuka vile vile Waswahili wanasema fumba ufumbie mjinga, mwerevu ataling'amua hakika. Baada ya kufika kazini leo kulikuwa na kikao. Kikao hicho kiukweli kimenistaajabisha sana. Idara yangu inashughulika na mambo ya mapato na matumizi, na tuko watu watatu katika ofisi yetu. Yuko Bwana Sasu, Bibie Dalia pamoja na mimi. Lakini vile vile mimi mara nyingi huwa naenda nje kushughulika na idara za wenzangu. Hawa wenzangu wawili sijui wamefanya njama gani hata wamepoteza fedha za watu. Ni kiasi kikubwa haswa, hata nikisema nianze kukilipa sitokimaliza leo. Mama Samira, shilingi milioni 2 mke wangu, hazionekani zimekwenda wapi hizo pesa, hakuna anayejua. Na wauliza wenzangu, jamani, haya mahesabu yenu mmefanyaje? Hata hawana maelezo yanayoeleweka. Wanapiga Kiswahili tu. Huyu anasema la Mwajuma, huyu anasema la Mwanahawa. Tafarani tupu. Niko kwenye matatizo makubwa mke wangu, hata sijui nakimbilia wapi. Hii kejeli imetukuta wote tunaofanya kazi kwenye idara yetu. Hata huyu mkuu wetu ametoa barua za kutaka tueleze fedha hizo zimepotelea wapi, ama tutapelekwa mahakamani tukayatolee maelezo huko huko mahakamani. Mama Sanaya, wafikiri kutokana na hayo nitakuwa sawa na akili yangu? Hata ninaliwaza hilo kasheshe nalipitaje, kwa sababu wenzangu siwaelewi hata kidogo, alisema Mzee Chia kwa huzuni kubwa kabisa. Kisha mkewe akamwangalia mume wake kwa matumaini makubwa na kumwambia, Baba Sanaya, wewe ni mtu wa Mungu, wamjua Mungu vizuri. Basi kuwa na imani. Kuwa na imani na huyu unayemsujudia kila siku na mwabudu. Kuwa na imani naye mume wangu, kila kitu kitakaa sawa. Baba Sanaya, huu sio wakati wa kuhuzunika. Huu ni wakati wa kupiga moyo konde mume wangu, kulishinda ili jaribu. Simama kwenye imani yako, kila kitu kitakuwa sawa, tuamini hivyo. Haya mume wangu, nimesahau kukuletea ile maji yako unayoyanywa kila siku, maji ya limao. Ngoja nikakuletee yako jikoni, kisha uyanywe ukapumzike, angalau upate usingizi, upumzishe kichwa chako. Mama Sanaya akaelekea jikoni na baada ya muda mfupi alirudi na glasi ile ya maji, akampe mume wake na kisha akamwambia, haya, wahitaji kupumzika, kesho ni siku mume wangu. Baba Sanaya alisimama na kusema, sawa na mke wangu, nashukuru hata wewe upo kwa ajili ya kunishika mkono mume wako. Twende tukapumzike mke wangu. Hata taratibu wakajikongoja na kwenda kulala. Haya, Tumeona kinachoendelea katika familia ya Mzee Chia. Amekumbana na tatizo kubwa ambalo anatakiwa litatue. Nini kitaendelea? Nini kitatokea kwa Mzee Chia na familia yake baada ya hii kashfa inayomkuta ya pesa? Tukutane tena kwenye mwendelezo wa simulizi hii hii ya sanaa ya Mboni ya Mama takapofika siku ya Alhamis. Langu jina Tumaini Ngosi. Asante na usiku mwema.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.